Hawajakuwa kwa hivyo kuanzia leo we expect kutakuwa na watu wengi, first of all wataregister, na also tuna expect hii saving itaenda juu. Mpaka saa hizi, Your Excellency, we have 1.8 billion, watu wamesave 1.8 billion, 1.8, 1 billion 845 million 121,588.
Okay, so message kutoka kwetu kwa Wakenya ni kwamba kama serikali tumesema tunataka kujenga nyumba 200,000 kila mwaka. Hizi nyumba 200,000 kila mwaka zitajengwa sehemu zote za Kenya.
Sehemu zote za Kenya.
Kufikia sasa tuko na constituencies 178 Ambayo tayari tuko na mipango katika viwango mbalimbali.
Na nane. Shamba iko Kabisa.
Shamba imepatikana kwa constituencies 100
No, tuko na shamba katika constituency zote.
Constituencies zote Kumepatikana mahali ya kujenga hizi manyumba.
Tuko na mashamba. mahali ya Kujenga, lakini lazima, kwa sababu kujenga lazima uanze assessment.
Yes.
Kwa sababu pia lazima tuangalie mahali gani iko karibu na infrastructure ili tusikuwe na gharama kubwa ya infrastructure.
ni mahali gani, kuna Lami, inaweza maji itafika pale namna gani, stima itafika pale namna gani?
kuna lami, kuna maji, itafika namna gani, planning, Kabisa.
Ndio.
Lakini zile ambazo zimepita hiyo laini ni 178 constituencies.
So Tayari constituencies 178 wamekuwa assessed na wamepita mtihani kwamba tunaweza kuanza kujenga nyumba.
78 Kabisa.
Sasa ile kazi inaendelea ni kuchora, kupanga, alafu Tutaweka Kandarasi, alafu ndio
Ni kuchora, kupanga. Kandarasi. tutaanza Ujenzi.
jenga. Umesema kwa hizi constituencies 29 tayari umefanya kandarasi.
Yes. Kandarasi tumefanya, evaluation inamalizika hii wiki, alafu tuta award, alafu tutafanya groundbreaking.
So naweza kuwaambia Wakenya katika mpango yetu ya nyumba 200,000 kila mwaka, tayari kuna Wakenya 33,000 ambao wanafanya saving wakielekeza kununua nyumba.
Yes. Nyumba yao.
Bado iko nafasi ya karibu Wakenya 160,000 na kitu hapo, 67 ambao wako na nafasi ya Kuanza ili nyumba ambazo tunajenga 200,000 kila mwaka, kuna nafasi ya Wakenya kununua.
kuanza. Kabisa.
Na hizi nyumba zitakuwa bei na gharama ya chini kuliko zile ziko katika soko wakati huu.
Kabisa.
Na vile vile tunawaambia Wakenya, sio lazima ujulikane na mtu yeyote kuwa katika hii mpango ya kununua nyumba ambazo ni za bei ya chini kupitia kwa mpango wa serikali.
La. Kabisa.
Kila Mkenya ukitaka kuwa katika hii mpango, kama unahitaji nyumba, enda kwa simu yako, *832# Utakuwa kwa hii mtandao.
Hash. Utakuwa kwenye mtandao.
Alafu utasema unataka nyumba, utaonyeshwa mahali kuna mpango ya kujenga nyumba.
Yes.
Ni nyumba kiasi gani? Ni one bedroom, ni two bedroom, ni three bedroom, ni studio, ni social house, ni namna hii, namna hii, alafu utajipanga kuanzia hapo.
social house, ni low cost house, Kweli.
Lakini ya muhimu, anza saving.
Anza saving.
Na unaweza kuanza na pesa kidogo, Shilingi 200 unaweza kuweka pale.
shilingi 200. Unaweza kuweka pale.
Najua Mkenya ataniuliza, na nikiwa na 100? Ungoje ngoje ujaze ikuwe 200.
200.
Alafu uweke save.
Kweli.
Lakini ukiwa na 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 10,000, endelea na kuchangia.
Kweli.
Si namna hiyo?
Namna hiyo.
Tuko pamoja hapo?
Tuko pamoja.
So, na hiyo mpango sasa imeanza kwa kasi.
Inaanza kwa kasi sasa.
Sasa kwa sababu Wakenya na bunge wamekubalia serikali katika ile 1.5% ambayo Wakenya watalipia, na watalipiwa na wale
Yes. Waajiri.
Wamewaajiri 1.5%. Itasaidia idara yako kwa njia gani katika hii mpango ya housing?
Itatusaidia kwa njia hii, Your Excellency. Sasa tuna wale investors. Tuko na over 200 investors ambao tume onboard throughout the period. Wengi wao, kama uliona, tulikuwa na nyumba tulikuwa tumeweka especially western side ya Kenya. Tulipeleka kandarasi, Tulipata tu wachukuzi wawili peke yake. Ukiangalia pale wanasema hawaoni kama kuna manufaa huko ama kuna watu wanataka kununua nyumba. So lakini tukiweka Nairobi na Kiambu na hapa karibu, tulikuwa na investors zaidi ya 100. Sasa tunataka kuambia investor hivi, wewe uje na pesa yako, tutakupatia shamba mahali ujenge. Ukimaliza kujenga hizo nyumba kulingana na ile makubaliano yetu, utupatie ufunguo, sisi tukulipe. Kwa maana sasa Wakenya wanaanza kujumuisha pesa kila mwezi, na tutakupatia kile kitu inaitwa offtake guarantee. Kwa hivyo kule Nyamira ama kama ni Kehancha, you don't need to worry kama ananunua nyumba huko. Wewe unaona serikali na serikali inakuonyesha iko na pesa, unalipa, sisi tunabaki Wakenya wenyewe wakijiallocate bila wewe investor kushindwa kama wata afford ama hawata afford. Alafu ya pili, Your Excellency, hiyo pesa itatusaidia namna gani? Itatusaidia kupunguza ile riba, interest rate. Interest rate saa hizi uliona juzi Central Bank wameongeza ile interest rate. Ni kumaanisha kama uko na mortgage huko nje labda karibu ifike 20%. Sasa hivi kwa huu mpango wa serikali, kama uko social housing tunakupatia 3% na tunakupatia miaka 30 kulipa na ni fixed. Kwa hivyo hata interest rate ikienda juu yako haiongezeki. Wale wenye wako affordable housing watapata 5%. Again fixed mpaka miaka 30. Hivyo tutaweza kufanya mtu ambaye ako wa chini kabisa anaweza pata nyumba, a studio at 2500 ya social housing. Anaweza kupata one bedroom ya social housing at 4500. Atapata two bedroom 6500. Kwa affordable housing itakuwa ni 5000, 10,000, 15,000 kwa one bedroom, two bedroom, three bedroom respectively. Kwa hivyo hiyo kujumuisha ya pesa ndio imeweza kutuwezesha ku finance Wakenya na pia kuondoa ile risk investor anasema hataki kujenga mahali hapa. Hivyo hiyo ndio hiyo levy inatusaidia.
Okay, vile nimekusikia Bwana PS, umesema hivi.
Yes.
Umesema hii hazina ya housing ambaye sasa Wakenya wanachangia itatusaidia mahali nne.
Yes. Correct.
Ya kwanza, itawezesha sisi kujenga nyumba mahali ambapo kawaida wale wanajenga manyumba hawangeona ya kwamba kuna maana.
Kweli.
So tunaweza kujenga nyumba kila sehemu ya Kenya.
Kabisa.
Hata mahali ambapo private investors hawangejenga.
Hataki kwenda.
Number one. Number two, itatusaidia kuhakikisha kwamba wale Wakenya wa chini ambao wanahitaji social housing, wale ambao wanahitaji affordable housing, badala ya kulipa sasa interest ya 15, 18, 20%, yule Mkenya wa social housing atalipa 3%.
Correct. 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 3%.
Wale ambao ni wa affordable housing, 5%.
5%. Yeah.
So itatusaidia kupunguza ile riba ama interest, ili manyumba iwe Affordable.
Correct. Yes. affordable.
Vile vile, katika hiyo mpango yako ya kuambia investor, wewe jenga nyumba.
Correct.
Ukimaliza, sisi tutakulipa, wewe uende, tutajipanga na Wakenya vile hizi nyumba wataweza kuzinunua.
Correct.
Pia itatusaidia kupiga bei na huyo investor mwenye atajenga.
Kweli.
Hatajenga kwa ile bei anataka.
Hapana.
Atajenga kwa ile bei tumekubaliana.
Tumekubaliana naye.
Kwa sababu tutampatia mahali pa kujenga for free.
Yes.
Alafu pia tutampatia ile offtake.
Yes.
Hatasema, "Wacha niongeze kiasi fulani kwa sababu sijui market itakaa namna gani."
market Kweli.
Market tunakubaliana na yeye mbele.
Yeah.
Tumekubaliana.
Tumekubaliana.
So itatusaidia katika hiyo mpango yote.
Karibu.
Hebu nieleze. Ardhi nyingi, sehemu nyingi za Kenya, unaona hapa Kiambu, mahali ambapo kulikuwa na kahawa, mahali ambapo kulikuwa na chai, watu wanabadilisha, wanaanza kujenga nyumba. Unakuta watu Kitengela, unakuta watu Isinya, ndio wale wamefika karibu Kajiado, wanatafuta mahali ya kujenga nyumba 50 by 100.
Correct.
Itatusaidia vipi hii mpango kuzuia shamba ambayo tungetumia kuzalisha chakula isitumike katika hii mpango ya kuweka manyumba kila mahali?
Itatusaidia sana, Your Excellency, kwa sababu sasa Hizi 524 parcels ambazo tumejumuisha Kenya mzima, ni kumaanisha tunaweza, kama hapa Park Road tulikuwa na ekari 7. Mbeleni kulikuwa na watu 39 houses zilikuwa pale hivi 39. Wakati tumejenga 1370. Kwa hivyo ukichukua hiyo example, tuende mahali kama Nyeri ambapo wanakuza chakula huko, tupate ekari 7, tujenge kama hizo, watu wataacha kukatakata mashamba, wanakuja kwenye ile settlement pale wanakaa.
Mahali kuna stima, kuna maji,
Kuna stima, choo, kuna sewage, kuna maji, kuna internet.
Na pengine hospitali itakuwa hapo, shule itakuwa hapo.
Kwa mpango wetu, Your Excellency, tunasema shule na hospitali zitakuwa within 5 minutes walking distance ili to create livable hizo human settlements. So kwa hivyo hakuna haja sasa wewe kama ni mzazi kukatakata shamba ili ukatakatie watoto wako, wasaidie kununua nyumba hapa, wanaamka asubuhi wanaenda shamba wanalima, waache kukatakata shamba. Hiyo ndio itatusaidia sana. Na pia tutakuwa mpaka na vitu kama cemetery ambapo mahali mnazika watu, tuache kuzika watu kwenye mashamba pia.
So tutahakikisha kwamba tunabadilisha mahali ya kulima, tunalima chakula, ndio tuanze kupunguza gharama ya chakula kwa kuhakikisha kwamba hatutumii shamba ya kuzalisha chakula kujenga manyumba.
Yes. Right. Chakula, ujenzi. Kweli.
Tumekubaliana hapo?
Tumekubaliana hapo.
Very good.
Yeah.
Anything else you want us to say?
Ile ya mwisho ni umuhimu wa housing na the value chain. Hapa waziri wangu amekueleza hicho kiti, na najua Your Excellency unaweza sema hicho kiti ni very comfortable.
Iko mbele sana hii kiti.
Ni very very comfortable.
Yes.
Kila kitu unaona hapa, mpaka ile ya kuhang jacket iko pale nyuma umeficha kidogo. Tutakuingiza mpaka bedroom hapa hivi. Zote zimetengenezwa na watu wa jua kali, tuko na chairman hawa jamaa wa Ngong Road hapa hivi. Ndio wametengeneza kila kitu. Wamezitengeneza like in the last 48 hours. Kwa sababu zingine tumeorder hivi karibuni. Ni kumaanisha ya kwamba Your Excellency, katika hizi kandarasi ambazo tutakuwa nazo, kuna vitu ambazo tutaondoa, tuseme lazima tujenge hapa Kenya. Kwa hivi sasa tumejumuisha 69 items ambazo tumesema hata tukipewa for free kutoka nje tutasema wacha tujitengenezee hapa because there is another bigger agenda. Na ni hii watu ya jua kali na kazi. Kwa hivyo, na hiyo ndio muhimu sana kwa sababu ajira kwa Kenya tumekuwa na shida kubwa sana. Sasa hii ni mpango mmoja ambavyo tutaweza kwa kupatiana kazi.
Huyu mtu wa jua kali. Bwana mkubwa unaitwa Muhia.
Muhia.
Bwana Muhia, katika hii mpango ya housing, wewe kama mtu wa jua kali, nyinyi ndio mnatengeneza madirisha, nyinyi ndio mnatengeneza milango, nyinyi ndio mnachoma ile mali yote ambayo inatumika pale, mnatengeneza hinges, mnatengeneza products zote ambazo zinatumika katika ujenzi. Hii program ya housing itasaidia vipi watu wa jua kali?
Kwanza ni kukushukuru sana Mtukufu Rais kwa vile tulianza ile pilot project na tukaona umuhimu ya hiyo project, ati tunaweza fanya kazi kubwa, sio lazima wale makandarasi wakubwa wafanye hizo kazi. Kitu ya kwanza tulifunzwa kufanya hizo kazi na hali ingine ya ujuu sana. So across the board watu wote wanaweza kuwa wameingia kutoka kwa level ingine mzuri sana, ambapo kila mtu anaweza kuwa na faida.
Unazungumzia quality of the product.
Quality of the product, na measurement, unajua sisi venye tunafanyanga kazi Kienyeji kidogo.
Una make sure that iko quality mzuri. Na ilikuwa kienyeji kidogo. Sasa mmeweka laini.
Ile group tuko naye na nataka kusaidia kwa hii group ingine tunataka kufanya, kila mtu wa jua kali awe yako sawa sawa. Ile mashida tulipata pale tusiwe na ingine hapo, ndio tuweze kuwezesha watu wetu wafanye kazi vizuri. Na hii nini? Hii kitu ingine na naweza kukushukuru sana ni maneno ya furniture. Ngong Road unatujua, wewe najua ni mmoja wetu kabisa.
Correct.
Umetusupport kabisa, hata umechukua mafundi wangu ukapeleka Eldoret siku nyingine vizuri sana. But tunataka exposure. Tukipata tu exposure, watu wanaweza hata tengenezea kitu nyumba ya nyumba, nyuma ya nyumba, na mtu analete kwa display pahali. Kama hapa tukipatiwa subsidized prices, tunatengeneza one quarter hapa.
Correct. Yes.
Tunaleta vitu kama venye umeziona.
I hope hakuna mtu hajafurahia vitu ziko hapa.
No, hii kitu iko mbele.
Yeah, sasa tukipata ni exposure, lakini imekaa kama wiki kama tatu hii kama haijanunuliwa.
Iko sawa kabisa.
Lakini ikikuja hapo watu 100 wanaiuliza.
Yes.
So tungetaka
Tayari watu wanne wameulizia kununua hii.
wanaiuliza. Nimekaa naye mwezi karibu 2 huko workshop. Sasa unaona tukipatiwa exposure tu tuwe na kitu kidogo tu kama exhibition quarterly ama any county, every county wakitengeneza zinakongamana pahali moja zinauzwa tu.
Yes. Yes. Very good. Nitaambia waziri wa trade apange hiyo mambo ya ndio Wakenya wajue ile products tuko nazo, products Jua Kali inatengeneza, ndio wawache kwenda kununua hizi vitu kutoka sijui dunia gani.
Na itakuwa mzuri sana. Hii China, China tunataka tulete tu mashini na Wachina wawili wa kutufunza. Wakishamaliza wanapanda ndege tu, sisi tunabaki tukiwatengenezea furniture.
Warudi.
Sio kuleta vitu kama hizi huko. Sasa tunataka tuwe upscaled.
Yes.
Na in the next few years kila mtu anakuwa ako sawa kabisa.
Hiyo ni sawa sawa. Very good.
Ningetaka, kuna mzee amekaa karibu na wewe. Alikuwa wacha akwambie tu kwa dakika tu moja.
Okay.
Mheshimiwa Rais, kwa majina yangu ni Joseph Ngige Kairu ambaye naishi pande ya Ruiru siku hizi. Na history Pande ya Ruiru.
Ati unaishi wapi?
Ruiru, Kiambu County, Sub County, Ruiru Sub County, Kiambu County. Na nimewahi kuwa mbeleni hapo mtumishi wa serikali, civil servant. Nimefanya kazi hapa Kahawa kama civil servant miaka 31. Niliingia 1964 nikatoka 1995. Kwa hivyo nikaenda ndio nilijenga kanyumba kidogo hapo Ruiru, ndio nikaleta familia yangu hapo. Kwa hivyo ndio nakaa hapo Ruiru sasa. Hiyo miaka niko naye, niliangalia hii mradi nikaona hapana, kwa maana mimi sijaajiriwa na hakuna mtu naweza kulipa kibarua. Mzuri niingie kwa hii mradi. Niliingia hii mradi mwaka wa 2019 ndio nilianza. Nilianza kusave kidogo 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 kidogo. Sasa angalau niko na pesa kiasi. Kwa hivyo mimi ningeuliza kila mmoja yenu, wazee kwa vijana, wazee kwa vijana wajiunge na hii mradi, kwa maana iko na faida. Utapata rumu yako moja ama mbili ama tatu kulingana na mapato yako. Kwa nini usitoe?
So naona hapa mzee umesave kuanzia tarehe 8 Januari. Oh, ulianza zamani kidogo.
1981.
Alianza huku chini 2019.
2019.
Naona ulisave 2019, umesave 1000, 1000, 2000, 200, 10,000 pale November. Hii 10,000 ulikuwa umeuza kitu?
Kidogo kidogo.
Ehe, naona umesave hapo. Ndio hiyo 20,000, 1000, 20,000.
Hiyo toto ndio
Sasa hii umefikisha 550.
Ndio hii Ndio ningeuliza hata vivi nyinyi vijana, Vijana mjiunge na hii mradi.
Kwa hii, kwa boma yangu hii. Sasa unataka hawa wengine wote wajiunge.
Wajiunge kwa kupenda kwenu.
So nia yako kwa hii mpango unategea nyumba gani?
Mimi nategea rumu moja tu.
Wapi?
Kwa maana sina uwezo ya kulipa
Ume identify mahali
Starehe.
Pale Starehe.
Starehe.
Unangojea hiyo ya Starehe. Tayari ume identify ni gani? Which room? Uko na bedroom ngapi? Unataka one bed?
Rumu moja tu.
Ile one bedroom. Ehe. Unataka kutumia kwa njia gani? Kuja kuishi?
Nataka kukaa ndio iwe makumbusho yangu.
Yes.
Kwa vile nimekaa Kahawa hapa na ni Nairobi.
Sasa
miaka 31. Nataka kuonyesha watoto yangu ile jasho nilikuwa nafanya hapa Kahawa ndio hii. Miaka 31.
Haya, asante. Asante sana. Asante sana. Shukrani.
Mheshimiwa Rais, huyu mzee amefanya bidii kabisa na alikuwa civil servant. Hata mimi nilikuwa civil servant, nilikuwa na save kidogo kidogo, amesave over 500.
Mimi nitamuongeza 300, tuongeze kwa ile yake.
Sasa tumpigie kura Riggy G jameni. Kusukuma hii mzee. Si ndio? Hii ni sawa. Hii ni sawa. Unataka niongeze kitu hata mimi? Amesema atakuongezea 300. 300,000. Sawa sawa. Shukrani sana. No, na waziri amesema atakuongezea 100. Amesema umefanya bidii sana. Hiyo ni mzuri sana. Sawa sawa. Lazima sasa afuatilie. PS atafuatilia. Yeah? Na hata mimi wacha nitaongeza basi ya mama, ya huyu mama, Mama Nyaboke. Nikuongezee 500 ndio ifike. Ndio sasa tuendelee namna hiyo. So, asante sana. Thank you very much.
Your Excellency, we are now moving to the financial services. We have Equity Bank here.
James, how are you?
Very well, Your Excellency.
Habari ya the Hustler Bank?
Very well. Your Excellency, this is a very visionary step of integrating private sector and government and offering the entire infrastructural backbone for the convenience of citizens. So we've been able to load the 5,000 government services to all our infrastructure. So whether it is Equitel, which talks of my money, my phone, my life. So my life is this, is completed by the 5,000 services, whether it's marriage, business registration. Then we have put it in the Equity Super, so that for the young generation, they don't need the STK, they're on the mobile. Then we have used USSD, so that all the phones in the country can interface with our system.
Okay.
And then for the business SMEs, we have integrated it with our internet solution for business, the payment platform. So there's no business, whether it's micro, small, it has a payment capability. And then for rural areas where they may not be very integrated, then the agents.
Okay.
So the agents, 40,000 agents have access now to that capability. They can receive all the 5,000 payments. And then the 200 Equity branches are also connected. So today we have an agent here, and we can see, and we have a branch here. And how we have simplified it. So the most important thing is the 222 222. So it's as easy as that. But from research, we believe if we digitize 10% of the economy, we'll be able to achieve a 1% growth of GDP.
GDP.
So, and that is the secret. And that is the power of integration of private sector. Your Excellency. Thank you. Your Excellency.
So what you are saying, James, is that you have how many agents across Kenya?
40,000.
40,000 agents. So I can tell the people of Kenya that you can now access government services, the 5,000 government services. If you go to any agent of Equity, they will also have an app for the 5,000 government services. Is that correct?
That's true, Your Excellency.
So and they don't have to travel to looking for a government office.
They don't need to look for a government office. We have integrated business and government.
So they can come if they want to know what their electricity bill is, what their status of, come to the Equity agent.
Agent.
And operate the facility there, and they can have access to government service.
That's true, Your Excellency. But more importantly, they can also go to their app. They can do this, all this, including our diaspora.
Okay.
They can use the app to pay for their families back at home, government services. People paying rates, those who have plots, they can pay for the plots from the US or any other country using the infrastructure of.
Also saying, I don't have to go to the Ministry of Lands office.
Absolutely, Your Excellency.
I can either operate it on my phone, or I can, if I don't have a smartphone, I go to the agent, and we have the Equity agents, 40,000.
you go to the agent.
I am told we have 250,000 Safaricom agents also who work with you.
And Excellency, we are also integrating Pay with Equity merchants, all the shops, which are 900,000. That is phase 2 of integration. So that we will have more than a million points through which
So government services will be available everywhere.
Everywhere, including at the village level, the village shop, Your Excellency.
And you don't have to look for the DC's office or I don't know whose office. The DC's office has come to the phone.
Gava mashinani. Na mkononi, Your Excellency.
Thank you. Okay.
Thank you. Yeah, so.
I'll be paying for my good conduct.
Yes, certificate of good conduct.
Yes. I will go to government and tax payment. I'll select eCitizen, and then I will input the reference number that I have generated from the portal. I have it here with me. I have it here with me, KMWD. Then it will validate. Let me try again. Yes, it will validate it. Then I have to input the amount that I meant to pay for good conduct. That is 1050. Just add, sorry, I just add 1005. That is okay. Then I proceed with payment. I input my agent PIN. I proceed with the transaction. It will ask me whether I'll be paying for this amount. I agree. And then it will print a receipt. And then once it prints the receipt, I will go to the portal, complete the transaction. Then I can print the receipt from the portal. I go take my fingerprints at the DCI's office. And then I'll wait for my good.
Three quarters of the transaction.
Exactly.
No risk of carrying money.
Yeah.
And no risk of government.
And you don't have to pay more than what?
No.
No.
No charge.
There is no facilitation fee.
For free.
Okay, asante sana. Thank you very much.
Thank you very much.
Karibu, Your Excellency, to Cooperative Bank.
Welcome to Cooperative Bank, Your Excellency. You can have a seat here, then I take you shortly on the things we are doing. Thank you. Thank you, Excellency. So Cooperative Bank has been at the forefront of government integrations. Right now, Your Excellency, KRA, NSSF, NHIF, you're able to pay through our M-Coop Cash Point, which is a mobile platform. We've also been able, Your Excellency, to be able to pay the elderly through the Inua Jamii. Yesterday and today, we are paying all of them, and we are giving them those services across the 17,000 Coop Kwa Jirani agents. They don't need to walk to the branch. Those who have cards can also access that. We've also been able to support government on food security through the KCEP, Kenya Cereal Enhancement Program, where we have 100,000 farmers who are able to get e-vouchers, to get inputs, fertilizer, and other services. And that's what we are doing to entrench government. Now, Your Excellency, the only remaining leg that is remaining is for us to integrate on the e-citizen. And Treasury is supporting that so that we get onto that. Our new core banking system, which is a 7 billion system, is live now, last 2 weeks. So we'll be able to support government to take services closer to the people. Thank you.
So you are aware, sorry. So you are aware, Mr. Marangu, that we now have 5,084 government services available on the eCitizen platform.
yes,
And we are seeking a collaboration with you so that you have how many agents across the country?
Your Excellency, we have 22,000.
22,000 agents.
Yes.
You think it will be possible for the 22,000 agents to have our government services on their portal and citizens can be able to access them?
Immediately we integrate with the eCitizen, that will be very possible. They will be able to access that.
Yes.
Even right now, they are accessing other services without even the full integration.
Yes. Okay. Okay, so how long do you think that integration will take?
In 2 weeks' time.
2 weeks.
Treasury just need to give us a letter to proceed.
Where is the Treasury people? Where, Waziri? Will you make sure?
Yes, sir.
Yeah? You will communicate? Yes, so that we can have these services online and citizens don't have to look for government service everywhere.
Yes.
They either can access government service on the phone, and by the way, we are well on course with our telcos in making sure that we will have by August, we will have a smartphone affordably working between the government of Kenya and our telcos of $40, which is like 5,000 5,400.
Yes. Yes, sir. Yes, sir. Yes. Yes. 5,000. Yes.
You can now have a smartphone where all government services, including what you people are looking for, will be available.
Yes.
Is that okay?
And Your Excellency, on revenue collection, Governor Sakaja is here. For Nairobi County, we are collecting his revenues and also for KRA and 27 other counties.
Okay.
Yes.
Very good. They are supporting you. Congratulations. It is our intention that, you know, for a very long time, accessing government services has been a very painful exercise. People go to a government office, sometimes it is closed. The fellow who is supposed them is sick or has gone kujivinjari mahali fulani. They can only find a coat, you know, hanged in some desk. And it is sometimes a very painful exercise. So we are trying to make government efficient.
Yes, sir.
We are trying to make government effective.
Yes.
By making sure that you don't have to queue, you don't have to travel, you don't have to pay pass fare. You can access government from the comfort of your village, either on your phone or on all the other agents, whether it is Equity, whether it is Co-op Bank like you, all the other banks, and of course, we are collaborating with Safaricom to make sure that their infrastructure also is made available to citizens as a place where they can access government service.
Thank you very much, Your Excellency.
You are ready to work with us on that?
We are ready to work with you.
Yes.
Ready from day one.
Ready from day one.
Yes.
And it's not going to cost any extra penny.
No penny to the government and to the client.
Thank you.
Thank you, sir.
Thank you, Your Excellency. Karibu sana to KCB Bank.
So maybe I'll just take you a moment and thank you, and explain about the eCitizen Bank. We've been together with the eCitizen program since 2014, when they had only five services on it. Now there are over 5,000 services, and we are very proud supporters. If I can just show you here what the POS looks like, that is at all our agents, both in country, you can see there are eCitizen services, on our apps, on our USSD, *522#, 844#, all of them are carrying eCitizen services. Yes, and the intention is that even the ones who are, we have over 6,000 e-agents around the world, all of them are carrying the eCitizen services as well. And our intention is to ensure that Gava Mkononi is published on our channels as well and availed across the entire network of the bank and across the group. So it is our pleasure, truly, to work with the government.
Thank you very much. Sorry. Thank you very much, Madam. And I want to say thank you very much to KCB for being a partner with the government of Kenya on the delivery of the eCitizen platform. The eCitizen platform, as you are aware, we undertook that we were going to run a digital government.
Yes.
And my undertaking was that we are going to get at least 5,000 government services by 30th June, which is today.
Yes.
And I am happy that we have managed to cross the line. You know, we are at 5,080 and 84. 5,084. Our intention, you know, when we came into office, we thought We estimated that government services were around 7,000. But I think after now starting the digitization process, there are actually much more. I think we are discovering government services every day that need to be digitized, and therefore it might go actually to between 9,000, maybe 10,000. Is that okay? Is that correct, Waziri? So although we have crossed the 9,000 mark, our intention is that by the end of this year, all government services, if they are 10,000 or whatever number they are, they must be on e-citizen platform. They must be available digitally.
Yes.
And part of what we are doing to make sure that as the government services go to the digital platform, citizens must also have access. The citizens cannot go online, then it becomes difficult. And that is why the 100,000 kilometers of new fiber optic backbone. We are also doing 1,450 hubs in every ward. We are doing 25,000 hotspots across Kenya so that citizens can have access to the whole of that ecosystem. Now, let me ask you, the e-citizen platform with 5,000 now and 84 services, the integrated government pay channel, 222 222.
Yes. Yes.
Is that correct?
Yes, 222 222.
222 222.
Yes.
And the expectation of the government of Kenya is that all government revenue now go through 222 222 so that Treasury can have sight of every government service paid. And I'm going to be making an announcement here that in the next 90 days, all other pay bills, all other pay bills must be shut down because we have a problem of some of the pay bills that even we cannot account for.
Yes.
We have close to 1,000